Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tunaishi Mombasa. Tulikuja India for treatment ya bwanangu ambaye ndio huyu mgonjwa mwenyewe. Tulivyofika huku tuliambiwa alazwe afanywe test ndio apate kujulikana ana nini haswa. Sasa baada ya kufanyiwa hizo test aliambiwa lazima afanywe bypass operation ya moyo, manake moyo wake uko chini sana, wapiga uko 18% peke yake. Ndio daktari wamesema tufanye bidii ili wapate kumfanyia bypass, na kulingana na hizo test tumetumia pesa cash, na sasa wao wame increase pesa yao, manake wanasema ni risk kwa hivyo tuko na shortage ya almost $3000 ambayo imezidi kwa sababu ya vile vipimo tuliofanya tulilipa cash. Kwa hivyo tuwaomba mtusaidie ili apate kufanyia operation haraka turudi kwetu inshallah. Jazakallahu khair.
Ni kama mulivyomsikia dada yetu, mimi sina la kusema ila tu ni kuambia watazamaji wapendwa, kwa yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kutaka kheri, basi afuatilie details hizi ambazo mtakazo kuziona kwenye skrini yenu ili tupate kumsaidia mgonjwa wetu kama huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Tumepata habari kuwa hawa wagonjwa wetu wameweza kufika India. Wameenda kwa matibabu, ilikuwa ana shida ya moyo. Kama alivyosema mke wake mgonjwa kuwa moyo wake uko chini, uko 18%, kwa hivyo watakafanya bypass. Kwenye hii proforma invoice walioleta hapa ni ya kutoka hospitali ambayo yaitwa BLK Max ambayo mgonjwa mwenyewe anaitwa Yasin Ismail Hussein. Approximation waliotoa ya kufanya hii bypass ni dola 6,500 ambao wamesema wao wamepungukiwa na dola 3,000 ambao ni 300,000 za Kenya, ama mpaka 300,000 mpaka 320,000. Kwa hivyo wamestopishwa, hawajaanzishwa matibabu kwa sababu mpaka zitimie hizo 300,000 zitumwe ndio waweze kuendelea na matibabu. Kwa hivyo hapa wametuma pia details za bank zao ambazo zitawekwa kwenye screen ambayo mtaweza tuma direct. Muhimu ni iwe mtataja kwenye details, mtataja jina la mgonjwa ambaye ni Yasin Ismail Hussein. Inshallah iwe ikiingia kwenye akaunti ya hospitali ijulikane ya huyu mgonjwa. Kwa hivyo tushikane na huyu mgonjwa, inshallah afanyiwe matibabu yake arudi salama salimi.